Harmonize ameposti picha ya mwanamke huyu akiwa yuko naye ndani na akiwa anampaka kucha. Na kama mnakumbuka, kuna siku ambayo Harmonize pia aliwahi kuposti picha ambayo ilikuwa inaelezea kazi za mwanamke ni kukaa ndani, kujiremba, kubadilisha nywele, kuendesha gari nzuri, lakini bila kusahau pia kupaka kucha ama kupaka rangi kwenye kucha. Wanawake nadhani mnaifahamu hii vizuri. Sasa leo ameposti na ameshare na sisi video hii ambayo mnaitazama, nami nimeipokea nikasema sina budi pia kuweza kushare kwa mwana Has Billion aweze kujua kinachoendelea kwenye maisha ya Harmonize. Na baada hapa naomba nikuache na exclusive interview kutoka kwa video vixen wa Harmonize anayefahamika kwa jina ya Sophie wa Ameloa ya Harmonize. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana, ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Ah, wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Wewe mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300
Sophie, tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie, tuambie.
Wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa?
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana. Eh?
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au wewe unaturoga?
Au kuna nyota zingine zinaenda?
Hapo kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimind man.
Afu kama amemind, kama amemind.
Namjua baada ya interview utasikia. Wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi. Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumoa muoe.
Mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa unataka kuna kamera mbele wewe pala.
Wife material.
Hii.
Master interview mimi sitaki.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama ndo mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezo. No, sasa si story tu yani kabla ya maswali yetu.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi sasa.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana huko?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mali mimi nifanye mambo yangu mengine.
Nakunyoa sasa hivi, nakunyoa sasa nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunyoa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na yeye.
Usikatae, ongea.
Alafu huyu muongo, alafu wewe.
Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu kaa hapa.
Unaenda.
Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu, kama
anazi
Teka Mazuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli, inawezekana ni kweli.
no, Ngoja.
Live. Yeah, anajua. Hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie, ngoja.
Serious.
Aya, tuko
Ngoja tupige naye sasa story.
Serious.
serious, tuko serious mwanangu.
Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa. Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Niambie mwanangu. Haya basi poa.
Of course nilikuwa napiga story na Cutting, lakini sumeingia
Sasa story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu.
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
kang'aa.
Mimi nikwambia mimi subiri.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Tulia.
Zamu ya Sophie.
Tunaenda step kwa step. Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
haya basi.
Maana anafanya kuishikilia.
Au Sophie tumwachie, tumwachie mic.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesolve sijui best friends, sijui wife.
Nimemzee Busevo, huyo ni Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jana.
Okay, sawa, umeona?
Yaani nyie tu serious.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na katika.
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani. Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
Sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Lakini sasa huyu si mwanangu.
Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Ukaribu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometime hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Maisha yanaendelea.
Hapo sawa.
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwahandle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
Tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini, mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.